ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، enyi waja Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah, na kuhusieni kama vile ambavyo nastahiki kuhusia nafsi yangu kwanza juu ya swali zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tutambue vyema kuwa katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mafanikio. Na sisi sote tunatoka majumbani kwetu asubuhi na mapema, tunakimbia kwa kuyatafuta hayo mafanikio. Sasa endapo kama utatoka huku ukijua utukufu wa Mwenyezi Mungu, uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiendea katika maisha yako, basi utafanikiwa duniani na akhera. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na angalie mtu kile kitu ambacho atakitanguliza kwa ajili ya kesho. Ibadallah, kwa kupitia aya hii leo insha Allah tutazungumza swali zima la mtu kuhifadhi muda, kuuchunga muda wako unaotumia katika maisha yako. Ni sawa ukiwa nyumbani, ni sawa ukiwa barabarani, ni sawa ukiwa kazini, mahali popote ulipo, basi sisi tunahimizwa katika kumcha na kuuchunga wakati, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuambia walitambur, na mtu aangalie, nafsun, nafsi ya mtu iangalie, ma qaddamat lighad, kitu gani ametanguliza kwa ajili ya kesho, jambo gani unalifanya kwa ajili ya kesho yako, yani akhira. Kwa hiyo ukitambua hivyo, ukiwa unazingatia kweli, basi utakuwa huna muda kabisa wa kuchezea. Ukasema mimi nikae nicheze pamoja na wanaokucheza, nipumbae pamoja na wanaokupumbaa, kwa sababu hujui wewe utaondoka saa ngapi. Kwa hiyo kila wakati, kila muda utahakikisha unafanya mambo ambayo ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kufanikiwa kikweli kweli duniani na akhera. Kwa hiyo hapa leo tutazungumzia swali la kuchunga mtu muda wako, namna gani uutumie muda wako ili uweze kufaidika nao. Ibadallah, nitataja baadhi ya mambo ambayo yatatusaidia katika kuchunga muda wetu pale tunapoendea mambo yetu, namna gani tukiyakabili haya yatatusaidia katika kuchunga muda wetu. Jambo la kwanza ni kuomba dua, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika swali la kuchunga muda wewe, hiyo ujue ni taufiki ya Allah. Mungu akikuwafikisha basi utakuwa wewe unauchunga muda wako, yaani hutoutumia muda wako katika mambo ya uzembe uzembe, ya upumbavu upumbavu na ujinga ujinga. Utajikuta kila kati wewe ni mwenye kufaidika. Jambo lolote utolifanya hapa Utasema mimi hili ninaweka kwa ajili ya akiba yangu ya kesho. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ili uweze kuchunga muda wako wewe, unatakiwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha katika dua za asubuhi na jioni. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akidumu kuomba akisema, Allahumma, e Mola wangu, inni as'aluka, mimi ninakuomba wewe, ilman nafia, elimu yenye manufaa katika muda wangu huu ninaoendesha katika maisha yangu, tangu hapa ninaamka mpaka ninalala, mimi niwepo katika swali hili, japo kidogo nipate elimu, kila siku nipate jambo jipya ambalo litanisaidia. Hapo itakuwa umo ndani ya kuchunga muda wako. Wa rizqan tayyiba, na huku ninakotoka unipatie riski ambayo ni nzuri. Na riski nzuri sio biriani wala pilau. Riski nzuri ni ile ambayo imepatikana kwa njia halali, hata ikiwa muhogo, lakini hiyo ndo riski nzuri. Lakini ikiwa unapiga kuku wazuri wazuri na vitu vinono vinono, lakini vimepatikana katika njia haramu, hiyo sio riski nzuri. Hiyo itakuja kukuangamiza siku ya Kiyama. Kwa hiyo riski nzuri ni ile ambayo umeipata katika njia za halali. Kwa hiyo Mtume anamuomba wa rizqan tayyiba, e Mwenyezi Mungu ujalie nipate riski nzuri, wa amalan, na kupata vile vile vitendo mutaqabbala, ambavyo wewe unavikubali, nsije nikafanya matendo ambayo wewe utakuwa unachukia. Kwa hiyo ninakuomba. Kwa hiyo hii ni moja katika njia kuonyesha ili mimi na wewe tuchunge muda wetu, muda uwe mzuri, basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki. Lakini jambo la pili la kuweza wewe na mimi kuchunga muda wetu ukenda vizuri, kutilia umuhimu haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya haki yako. Itangulize haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutolea mfano tu, itangulize haki ya Allah ambayo ni ya ibada ya sala. Wewe pale panapoadhiniwa tu, basi tayari unatakiwa ujiandae. Hapo utaambiwa wewe umeichunga haki ya Allah. Sio panapoadhiniwa ndio unaanza kutafuta jambo jingine. Bado hujauchunga muda, unatakiwa usogee mbele mpaka uingie katika kundi la wale ribat, wale wanaojifunga funga kwenye misikiti. Maanake kuna watu wanatia azma kabisa, kabla ya swala haijaingia yeye tayari msikitini yupo. Kama mfano swala hizi za magharibi hizi, wewe unafanya nini nje? Una jambo gani la maana unalolifanya? Kwa nini usende ukakaa ukasoma Qur'an, ukasikiliza durus? Kwa nini usifanye hivi? Jifunge funge, ushamaliza kuswali swala ya magharibi, umebakili sali moja, subiri ingie swala ya isha uondoke. Kwa jambo la kwanza katika kuchunga linalotakiwa kuchungwa kabisa, na wewe utaingia katika watu ambao wanachunga muda, basi ni kuhifadhi, kutilia umuhimu haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo, basi jambo hili litakusaidia katika kuhifadhi na kuuchunga muda wako. Jambo jingine, kuikumbuka akhera. Tunatakiwa tuikumbuke akhera. Hebu jikadirie wewe, saa hivi ushakufa, ushaingizwa katika kaburi, unaulizwa maswali, malaika unaonana nao. Jiangalie wewe, sasa hivi umefufuliwa, unakusanywa, unapelekwa uwanja wa hisabu, na kule ima mawili, ima janna au nar. Sasa ukikaa ukiyazingatia haya, basi utajikuta huna muda wewe wa kuchezea. Kila muda wewe utasema mimi muda wangu wa thamani, utasema hapana, angalau nilete adhkar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi. Hivyo ndivyo utavyokuwa maisha yako, kwa sababu ukiwa unawaza hivyo, unaifikiria akhera, unalifikiria kaburi, unaufikiria ule mkusanyo, utakuwa huna muda. Ukasema mimi nitupe muda sasa hivi hapa nifanye hivi na vile, mambo ambayo hayana maana. Kama utafikiria kweli kabisa, hii itakusaidia kuuchunga muda wako na kuutumia vizuri. Ibadallah, jambo jingine ambalo litatusaidia katika kuchunga wakati wetu, Ni mtu kuwa na pupa ya kusoma Qur'an, kusikiliza Qur'an, kusoma sira za Mtume, kusoma sira za maswahaba, kwa sababu hawa ndio waliofanikiwa na ndio kigezo chetu. Mtaalamu wanatuambia tashabahu, jamani, jifananisheni basi, fa in lam takunu mithlahum, kama hamjawa kama wao, fa inna tashabuha bilkirami falahu, kwani kujifananisha na watu wema ndio kufanikiwa huko. Kwa hiyo soma sana Qur'an, sikiliza Qur'an, soma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma sira za manabii, za maswahaba. Ukisoma na wewe utapata ghira, utakuwa unasema hapana, sina muda na mimi wa kuchezea, kwani hao hawakuwa na muda wa kuchezea, kwa sababu katika kila jambo lao walikuwa wamo ndani ya ibada, hawana muda kabisa wa kuteta na kuzungumza sokuwa na maana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa kullan naqussu alaika, na yote haya tunakusimulia mambo yote hayo, min amba'i rusul, habari zinazohusiana na mitume tunakusimulia Muhammad na tunausimulia umati wako. Kwa nini tunafanya hivyo? Ma nuthabbit bihi fuadak, ili moyo wako upate kuwa imara, ili moyo wako usio wenye kutetereka. Kwa hiyo ikiwa kumbe tunasoma Qur'an, ikiwa tunasoma sira ya Mtume, tunasikiliza Qur'an, nyoyo huwa thabit. Tukisikiliza historia za mitume, nyoyo hupata uthibiti, na ukasema naam, na mimi sasa napata azma ya kubadilika na kuishi kama walivyoishi wao. Kwa hiyo katika kusoma Qur'an na kusikiliza historia za mitume sallallahu alaihi wasallam alayhimus salam itatusaidia katika kuchunga wakati. Lakini pia jambo jingine, ibadallah, kuacha uungwana. Uungwana ni jambo zuri, kwa sababu uungwana manake ni kumfanyia mtu jambo zuri, jambo jema. Lakini kuna baadhi ya wakati haifai kuufanya huu uungwana. Tujalie wewe ni mgeni sehemu, au umepata wageni, unafika wakati wa swala, unaonyesha uungwana wako kama unasema swala tayari pale, hutaki uiseme, unahisi kama utawakera, kama stori zimekolea, kama hivi tutaswali baadaye kidogo. Inuka uambie swala imefika, mazungumzo haya tena tuyakatishe, tutakuja kuendelea baadaye. Sasa ule uungwana tukiuacha utatusaidia sisi katika kuhifadhi wakati wetu. Na haya ni mambo yanatokezea. Mtu anakujia dukani kwako, mtu anakujia nyumbani kwako, anakujia barazani, mnatia story pale mpaka mnajisahau, lakini unasikia saa adhana hiyo inaadhiniwa, ikama hiyo inaletwa, lakini kimya, unaosha kama nitamkera hivi. Hakuna, humkeri. Wewe tekeleza wajibu wako, usihofia kikereka. Madhali unamwambia haq, wewe endelea tu kumwambia twenzetu tukaswali, twenzetu tukafanya jambo la kheri kadha, mkumbushe. Sasa huu ungwana ni jambo zuri, lakini katika sehemu kama hii tunatakiwa kuacha ili tupate kuhifadhi muda wetu. Na tukifanya hivyo kila sehemu, basi tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hatua yako ataibariki, kwa sababu hutomuona mtu njiani isipokuwa utamnasihi, utamkumbusha, oho, swala, duka umeliona hapo unapita, duka liko wazi bado, swala, salamu alaykum, swala, swala, swala. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa tufanye, tukumbushane. Hapo ndiyo namna ya kuhifadhi wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alani mubarakan, na akanjalia mimi ni mwenye baraka nyingi. Nabii Isa alayhi salam. Na sisi manake tunatakiwa tuwe kama hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie wenye baraka. Kivipi? Mubarakan aina ma kuntu, mwenye baraka popote unapokuwepo. Kwa hiyo na wewe upate baraka popote unapokuwepo. Popote unapokuweko hakikisha kwamba unawaasa watu katika kheri, unawaambia watu wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usiogope lawama mwenye kulaumu.
Maana ni kawaida yetu sisi katika jamii zetu, ukimwona yule, yule napindisha sasa, maana nikimwona yule ataanza tena ittaqullah, muogope Mwenyezi Mungu, unaona unavyovaa hivyo sivyo hivyo, ataanza kunyambua hapa. Kwa hiyo unapita sehemu nyingine, wewe usijali. Na hii ndilo tatizo ambalo lilisababisha jamii yetu ikaharibika kwa sababu ya watu kunyamaziana. Watu wananyamaziana, na mjua saa mwingine anafanya kosa na hamwambii, hamkumbushi kufanya khairat. Anajua nyumba fulani inafanywa madhambi kadha, ananyamaza kimya, anasema atajua wenyewe. Serikali iko wapi? Hakuna cha serikali. Wewe mwambie tu, ili Mwenyezi Mungu na wewe akuingize katika kundi hili. Wajaalani mubarakan aina ma kuntu, na akanijalia mimi ni mwenye baraka nyingi popote ninapokuwepo. Wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, ili Mwenyezi Mungu na sisi atuingize katika kundi hili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Lillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, usikum maratan thaniya, na kuhusieni kwa mara ya pili, bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, hebu tukamilishe japo kwa namna ndogo kabisa katika hutuba yetu hii ambayo inazungumzia swali zima la sisi kuchunga muda, kuutumia muda kwa vizuri. Ibadallah, tutambue katika njia za kuchunga muda wetu basi ni kuleta dhikri. Pale unapokaa lete adhkar, sema subhanallah, alhamdulillah, ukipata 1000 2000 vizuri. Lete dhikri, lete tasbihi mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mtume wake ametufundisha. Hapo utakuwa unauchunga muda wako kuliko kukaa tukaleta porojo. Lakini vile vile usizungumze isipokuwa kheri. Pale unapobidi uzungumze, basi zungumza lilokuwa la kheri, usizungumze mambo ya shari. Hivi ndio namna ya kuuchunga muda wako. Yani kila unapokaa wewe, manake hii dunia sisi ndo tuko tiro tu, mwisho wa dunia huko. Lakini huko duniani wale wanaoitafuta pesa, kila sekunde anaingiza pesa, kila sekunde anaingiza, kama anaingiza milioni 1, milioni, kakaa kwenye kompyuta yake tu anafanya biashara zake, anaingiza. Na anaingiza vipi? Mfano sisi tunatumia haya ma internet haya, ma MB tunajaza, kila tukitumia sisi kule waliotengeneza yale ma internet zinaingia pesa tu. Wewe ukitia MB ya 500 ile pesa ishafika wao. Ukitia 10,000 pesa ishafika, wakatulia kwenye internet yake huko. Wanaingiza kila sekunde, kila dakika. Wache waingize pesa kwa mtindo kama huo, lakini na sisi tuingize thawabu, tuingize kheri, tuingize ridha za Allah subhanahu wa ta'ala kila muda, kila sekunde. Na wale wengine wakafanya jitihada, wakasema hawa binadamu siku hizi wamelewa na hizi simu, kila wakati utamuona mtu anachezea simu yake. Basi wakaweka wale wakafanya jitihada, wakasema basi tunaweka wanaita al-khatim, kama nitakuwa sikosei. Yani ni program maalum ambayo unaingiza kwa kutumia Play Store. Unaingiza hiyo, ukifungua tu simu yako kuna aya ya Qur'ani inakuja, isome hiyo kwanza, alafu tena uendelee. Ipo hiyo, ukifungua tu inakuja aya pale, unasoma na inaanza Suratul Fatiha, inaanza Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo ukizima, ukiwasha tena inakuja Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwa hiyo kabla hujasoma message ya mzazi wako, ya mkeo na kadhalika, kwanza usome aya. Kwa unasoma Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwa kama utaendelea kuchezea chezea simu yako, ukishakumaliza umeweka kidogo imejizima, ukifungua tena inakuja Arrahmanir Rahim. Kwa hiyo wapo watu walioweka hiyo wakasema watu wameingia katika mughafala namna kama hii, wakaandaa kitu kama hichi. Kipo, ukiingia Play Store unakipata hicho. Kwa hiyo wengine wanasema anatiliwa hicho, siku mbili tatu anasema inanikera sana ile, naitoa mimi. Hebu nifundishe kutoa. Unaitolea nini? Kheri ngapi unachuma hapo? Ile alif, Mtume anasema vipi? Ashir ni 10 hiyo, kwa maana thawabu 10. Kwa hiyo watu wanaingiza mapesa huko, wewe hukuingiza thawabu. Ibadallah, Enyi waja Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Warda Allahumma an jamii sahaba Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع منا ولا معنا ولا أحدا من أمة محمد شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحقا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.